Give up when the things don't work. Never, never give up when the marriage doesn't work. Never, never give up when you lose your job. Never, never give up when the things don't go well. Never, never give up when the friends reject you. Never, never give up when you go bankrupt. You are strong. Don't give up. You are strong. You are God is strong. You are strong. Serving strong God. Never give up, brother. Never give up, sister. Never give up, mother. Never give up, father. He's there for you. He's there for you. He's there for you. Jesus is there for you. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Giving up is for weak. We thank God we are strong. Keep on praying. Keep on serving. Don't give up. Keep on serving. Don't fear backbiters. Keep on serving. Don't fear their words, the words of the enemies. Keep on praying. Keep on serving. Don't hear Peninnah. Don't hear Haman. Keep on serving. Keep on praying. Samuel is coming. Samuel.
Mwambie Yesu atatenda kwa ndoa yangu wiki hii, amani itapatikana na furaha itapatikana kwa maisha yangu. Natangaza, natangaza, shetani ana mamlaka, shetani ana mamlaka, hauna mamlaka kuja kwa maisha yangu, kuingia kwa maisha yangu, kuingia kwa nyumba yangu, hauna mamlaka. Shetani, shetani, ninakupiga leo kwa jina la Yesu, ninakupiga leo kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba shetani unaweza, shetani una mamlaka, tunakupiga, hauna mamlaka kwa kazi zetu, hauna mamlaka Wewe tumekuja kukuinua wewe, tumekuja kulitukuza jina lako, jina lililo juu ya majina yote, jina linaloinua, jina linalobadilisha, jina linalofungua, jina linaloponya watu. Baba, siku ya leo tuko mbele zako, tunakuita jemedari wa majemedari, Mungu muumba mbingu na nchi, unayetenda mema, ukatutendee mema siku ya leo, ukafungue anga zetu siku ya leo, ukafungue maisha yetu siku ya leo. Siku ya leo my Father, tunaungana na maserafi na makerubi, tunakuja mbele zako kukuabudu wewe. Peke yako unastahili kuabudiwa, wewe peke yako unastahili kuinuliwa, wewe peke yako unastahili kupewa sifa. Sina baba mwingine kama wewe, sina Mungu mwingine kama wewe. Jemedari wa vita, nimekuja hapa, ninanyenyekea kwako my Father, onekana kwa maisha yangu, onekana kwa maisha yangu, nitembelee my Father, nitembelee mimi na kanisa lako. Ninaomba Bwana ukanihudumie, ukatuhudumie, tuko tayari, ukatuhudumie my Father. Ninashuka ukainuliwe, wacha Baba ukajidhihirishe kwa nguvu zako na uweza wako, kwa upako wako mzito. Tunakuhitaji Baba, tumekuja na mahitaji mbalimbali, tunahitaji Bwana ukatuonekanie. Bila wewe hatutaweza, bila msaada wako hatutaweza. Nishike mkono my Father, nishike mkono Baba, nishike mkono jemedari, nishike mkono Mungu wangu, jidhihirishe kwa uwezo wako, jidhihirishe kwa nguvu zako Baba. Tunakuita siku ya leo my Father, ukajidhihirishe, ukatuponye, ukatufungue, ukatuinue tena, tupeleke kiwango kipya. Tunakuita Mungu wangu, nenda nasi tena, badilisha historia zetu, hata na majina yetu, badilisha my Father, katika jina la Yesu. Nashika mateka maroho za giza, mapepo wachafu, kila roho za kipepo, kila uchawi na uganga, ninakamata sasa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunakuita Mungu wangu, ninakuita, ninakuita Mungu wangu, ukajidhihirishe kwa nguvu zako. Hakuna mtu ambaye amekuja kwako atakayetoka alipoingia. Watu wako wanatoka tu watu tofauti, wanatoka wakiwa wamepona, wanatoka wakiwa wamefunguliwa, wanatoka wakiwa wamewekwa huru katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Wacha ukashuke ukatutetee. Baba, nimesimama hapa kama kuhani wako Baba, ninakuita Bwana, ninakuita Jehova, nikifungua anga hii sasa, nafungua hii anga ya Bamburi, nafungua hii anga ya Mombasa, nafungua hii anga ya Kenya. Baba, nimeifungua, watu wako wanapokea, watu wako watafunguliwa, watu wako watapona, watu wako watawekwa huru. Siku ya leo Baba, ninakuita Bwana, jidhihirishe kwa uwezo usiokuwa kawaida katika jina la Yesu Kristo. Nashika mateka kila roho za giza, mapepo wachafu, maroho za majini, nashika mateka maagano na madhabahu zote, naziangusha kwa jina la Yesu. Kila madhabahu ambazo zimeinuliwa kinyume na watu wa Mungu ninazisambaratisha katika jina la Yesu. Baba, sema nasi, tunakuhitaji my Father, tunakuhitaji ukanene nasi hapa tumefika ni wewe, tunakuhitaji ukatushike mkono, maana sitaweza bila wewe. Wewe ndiye uliyenipa hii huduma Bwana, ninakuita, ninakuita Baba yangu, hakuna hata mmoja ambao umenipea hata usiku wa leo ambaye atapotea. Aliingia akiwa mgonjwa, anatoka amepona. Aliingia amevunjika moyo, anatoka ametiwa moyo. Aliyefika mwisho, Mungu unaanza mwanzo mpya in the name of Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameketi, watu wanaomba, kila mtu kwa hii kanisa simame katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza ninausambaratisha katika jina la Yesu. Anza kuomba, piga hizo maroho, piga hiyo uchawi. Haujakuja hapa kama sarakasi, umekuja hapa kumtafuta Mungu. Huyo Mungu nimekuja kumtafuta, ninatangaza aanze kuonekana, natangaza aanze kuonekana, natangaza aanze kuonekana. Tembelea watu wa Mungu, tembelea watu wako my Father, tembelea walio tayari, tembelea walio tayari, tembelea walio tayari, tembelea walio tayari, tembelea walio tayari.
Wafalme. Naweka nguvu ya Mungu ndani ya watu wa Mungu hawa kutoka dakika hii. Nashika mateka ufalme wa giza, mkuu wa hili anga hauna mamlaka juu ya watu katika jina la Yesu Kristo. Kila roho inayetawala kwenye anga ya hawa watu ivunjike kutoka dakika hii katika jina la Yesu. Nimesema katika jina la Yesu.
Amen.
Ninakamata kila ufalme wa giza na mipango ya shetani in the mighty name of Jesus. Haina mamlaka na haina uwezo kwa jina la Yesu. Asha wawili watoe hizo viti zote hapo. Nimesema asha wawili peke yake, watu wengine inua mikono juu. Very fast. Hata kiti kimoja kisibaki hapo. Toa hizo viti, weka kando. Nimesema ushers wawili, pasiwe na watu zaidi ya wawili wanakusanya viti. Wengine wabaki katika maombi. Funga macho yako everybody. Sasa sitaki mizaa kwa hii kanisa. Nyinyi watoto mmeketi, simameni. Nimesema sitaki kuona mtu yote ameketi, hata mmoja, hata awe nani. Naona tuko na asha zaidi ya wawili. Nimesema ushers wawili peke yake. Hao wengine achana na vitu, usichukue kitu chochote. Endelea kujiombea. Na hizo vitu ziweko mahali hakuna watu. I'm very serious. Leo nikiona unacheza hapa tutakosana. Ya kwamba paza sauti yako ita, paza sauti yako ita, paza sauti yako ita, paza sauti yako ita, paza sauti yako omba, paza sauti yako omba, pasua, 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 pasua hizo roho za giza, hizo majini, hizo mapepo, hizo pasua. Labda wewe ndio ambaye una shida, angusha ufalme wa giza uliotanda kwenu. Nilikwambia tangu juzi, lazima ukatae maisha fulani ambayo unaipitia, lazima ukatae hali fulani ambayo unaipitia, lazima useme not me. Bartimayo akapiga kelele, Bartimayo akapiga kelele, Bartimayo akapaza sauti, Bartimayo akapiga kelele. How can you relax at this moment? How can you relax at this moment? When things are not working, when things are not okay. Aliye na uchungu ataomba, aliye na uchungu atapiga kelele. Why are some people who have pains? Why are some people who have pains? Bartimayo alikuwa kipofu akapiga kelele. Bartimayo akalia. Bartimayo akasema not me. Nimesikia Yesu anapita hapo. Hawezi ingia kinyozi ukashindwa kunyolewa. Hawezi mwona daktari ukashindwa kupata dawa. Oh God. Anasikia kilio cha mtu leo. Anasikia kilio cha mtu sasa. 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 Anapangusa machozi ya mtu.
Malaika wanahudumia watu, wanatembelea watu walio tayari, wanahudumia watu walio tayari. Kuna mkono. The Bible says the hand of God is not too short to save. Mkono wa Bwana unafungua mtu, mkono wa Bwana unafungua mtu. Kuna kamba zinakatwa leo. Mungu akawaambia wana wa Israeli kupitia kwa Musa, hapa mlipokaa inatosha. Break the camp now. Break the camp now. Break the camp now. We are breaking the camp today. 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 Labor room. Ukienda chumba cha leba, kila mtu anapiga ndururu. Wamama wanapiga kelele, maana wakati wa kujifungua umefika. Bible inasema ya kwamba wakati wa kujifungua umefika. Wangapi ambao wako na maono yanafikia wakati wa kuzaliwa? Wangapi wako na maono ya biashara? Wangapi wako na maono ya huduma? Wangapi wako na maono oh God ya ndoa? Wangapi wako na maono, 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 maono yanaanza kuzaliwa, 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 maono yanaanza kuzaliwa. Mbingu nayo inafunguka, maono yanaanza kuzaliwa. Watu wanapokea neema isiyo ya kawaida, my Jesus. Watu wanapokea neema isiyo ya kawaida. Nasema maono yanaanza kuzaliwa, maono yanaanza kuzaliwa. Weka mikono juu sasa. Kuna watu maono yao yanaenda kuzaliwa. Nguvu ya Bwana ambayo itatembea dakika tatu zinazokuja sio za kawaida. Nao ninatangaza in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus Christ, in the mighty name of Jesus Christ, ninatangaza maono yako yanaenda kutimia. Maono ambayo yamekatishwa na wachawi, maono ambayo yamekatishwa na waganga, maono ambayo yamekatishwa na washirikina, ninatangaza yanaenda kutimia sasa in the mighty name of Jesus Christ. Hakuna watu wamezuiliwa on the way, hakuna watu wamezuiliwa zuiliwa. Ninatangaza sasa, muda ndio huu umefika. Watu, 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 Mungu anaanza kuwahudumia watu, Mungu anaanza kuwahudumia watu, Mungu anaanza kuwahudumia watu. Hakuna neema isiyokuwa ya kawaida inashuka juu yako right now in the mighty name of Jesus. Weka mikono juu kabisa, kuna neema inaachiliwa sasa. Malaika wa Bwana nikamatie wanabiashara ambao wamefungiwa wasifanye biashara. Ndio hiyo neema ninaiachilia. Hawa wanabiashara wako wapi? Haya, Mungu anza kuwagusa. Wengine walikuwa na hizo biashara zikakufa, wengine wamejaribu ikishindikana. Nguvu ya Bwana ninaiachilia. Dakika ndio hiyo, dakika ndio hiyo, dakika ndio hiyo, dakika ndio hiyo, dakika ndio hiyo. Yaani watu walikuwa na maono makubwa yakaondolewa, watu walikuwa na maono makubwa yakaondolewa, wengine ni pesa yako ilikuwa imechukuliwa. In the mighty name of Jesus. Tito yamepanda ndani yako, ikang'olewe haraka haraka, ikang'olewe haraka haraka. Weka mikono juu haraka haraka, ikang'olewe haraka haraka, ikang'olewe haraka haraka, ikang'olewe haraka haraka, Ikang'olewe haraka haraka, mbegu za wachawi na waganga zikang'olewe haraka haraka. Ninaingia kwenye kijiji unachotokea, kuna nguvu ya Bwana inatembea mpaka huko. Tunaenda Kaloleni, tunaenda Ukambani, tunaenda huko mpaka Uluhyani na Ujaluoni. Nasema ni kung'oa tunang'oa, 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 ni kung'oa tunang'oa. Nguvu ya Bwana inatembelea watu sahihi, nguvu ya Bwana inatembelea watu sasa, nguvu ya Bwana inatembelea watu sasa. Walio tayari wanapokea, lakini angalia maisha yao ni ya kuombaomba, hata nyumba wanashindwa kulipa, hata wanashindwa kupata chakula cha siku. Ninaachilia nguvu ya Bwana ikakutembelee sasa. Watu wanarudishiwa maisha yao, watu wanarudishiwa maisha yao. Ni kina nani hao wanaanza kurudishiwa? Wanaanza kurudishiwa, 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 wanaanza kurudishiwa. Wa mikono yako ndio hiyo inaachiliwa, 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 ndio hiyo inaachiliwa. Watu waachiliwe sasa, watu waachiliwe sasa. Madhabahu za ukoo, madhabahu za mama yako, madhabahu za baba yako, fire! Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Mbegu, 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 mbegu ambazo zimepandwa kwako na sio Mungu alipanda, zianze kung'olewa, zianze kung'olewa, zianze kung'olewa, zianze kung'olewa, zianze kung'olewa, zianze. Mlango wa kazi, ninafungua mlango wa kazi. Kuna watu watatu, nguvu ya Bwana inashuka juu yako. Wa kwanza iko wapi? Haya, msako ndio umeanza, msako ndio umeanza, msako ndio umeanza. Wa kwanza msako, wa kwanza msako, wa kwanza msako, wa kwanza msako. Nimetumwa na Mungu leo nikuje nivunje ufalme wa giza. Nimetumwa na Mungu leo nikuje nivunje ufalme wa giza. Wewe uliyefungiwa kazi, wewe uliyefungiwa kazi ya mikono, haya ndio hiyo inaachiliwa, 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 ndio hiyo inaachiliwa. Malaika anapeana, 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 malaika anapeana. Endeleza, ndio hiyo inapeana, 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 ndio hiyo inapeana. Waliokufungia wanakufungua, wanakuachilia. Wa pili, nguvu ya Bwana inashuka juu yako, inapeanwa, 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 inapeanwa. Hawatazuia hiyo, hawatazuia hiyo, hawatazuia hiyo. Acha kuwa makini, hawatazuia hiyo. In the name of Jesus, hawatazuia hiyo. Nguvu ya Bwana inaachiliwa, inaachiliwa. Wengine ni kazi wanapata, lakini sio zawadi yao. Haya sasa, nguvu ya Bwana inatembea, inatembea, inapiga, inapasua miamba yote, inapasua uchawi wote, inapasua ukanga wote. Hapo umesimamia, nguvu ya Bwana inakubeba, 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 inakubeba. Kuna watu hapa watapepa na nguvu ya Bwana, wanapepa na nguvu ya Bwana, wanapepa na nguvu ya Bwana, wanapepa na nguvu ya Bwana. Inakuwekelewa mikono, inakubeba, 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 inakubeba. Hiyo nguvu ya Bwana. Wengine wanapewa kazi, wewe unakodoa macho. Ninasema nguvu ya Bwana itembelee watu, itembelee watu. Umeng'ang'ana vya kutosha hii Mombasa, umeng'ang'ana vya kutosha, umeteseka vya kutosha. Hiyo nguvu ya Bwana inakutembelea, inakutembelea sasa, inakutembelea sasa, inakutembelea sasa, inakutembelea sasa. Kuna watu Watasimama kabisa, hawataweza kusimama hapo, maana hiyo power inashuka juu yako, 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 inashuka juu yako. Watu wanashukiwa na nguvu ya Bwana, inaongeza mara saba hiyo nguvu ya Bwana juu yako, juu yako, juu yako, juu yako, juu yako. Miamba hiyo inaanza, wanachaguliwa, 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 sasa kuachiliwa hiyo kipawa ya uombezi. Oh my God, my Father, oh my God, my Father, oh my God, my Father, unaninulia waombezi hapa, unaninulia waombezi hapa, unaninulia waombezi hapa. Naozuia kipawa, napiga wote wanakuzuia, na every time unajaribu kuinuka inagoma. Leo nimekuja kwa jina la Yesu, leo nimekuja kwa jina la Yesu, nalipua la roho, nalipua na kila madhabahu, nageuza kubebe moto, nageuza kubebe moto, nageuza kubebe moto, nageuza kubebe moto, hapo umekanyagia, nageuza kubebe moto, sakafu uliyokanyaga, nageuza kubebe moto, nageuza kubebe moto, nageuza kubebe moto, magano uliyofanyia.